Tena mfalme, mfalme, mfalme. Sema chakupa heshima na sifa zote. Yesu, ewe Yesu, mwambie tena chakupa heshima na sifa zote. Ewe Yesu, mwambie tena chakupa heshima na sifa zote. Ewe Yesu, umetukuka. Ewe Yesu, ewe Yesu, umetukuka. Nasema ewe Yesu, ewe Yesu, ewe Yesu, nasema tena ewe Yesu, ewe Yesu, ewe Yesu, mwambie tena ewe Yesu, ewe Yesu, ewe Yesu, umetukuka. Takupa heshima na sifa zote. Ewe Yesu, ewe Yesu, umetukuka.
Tunakupa utukufu Mungu wetu uliye hai, tunalitukuza jina lako, tunaliadhimisha jina lako. Umestahili utukufu, umestahili sifa, umestahili heshima, maana ni Mungu wa miungu. Baba, tumekuona wiki nzima ukijirisha katikati yetu. Tunakupa utukufu Mungu uliye hai, maana e Bwana umetupigania katikati ya vita hii. Mungu umetuvusha kwa neema yako. Tunakushukuru e Bwana wa majeshi, libarikiwe jina lako, litukuze jina lako. Tunasema asante, umesema nasi e Bwana wiki nzima. Tunasema asante, umetufungua katikati ya wiki hii. Baba, tunasema asante, tunakupa utukufu na sifa katika jina la Yesu mwana wa Mungu aliye hai, amen. Naomba uketi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa kweli tunamshukuru Mungu aliye hai, ametupa neema ya kuweko hapa toka Jumapili hadi leo Jumapili. Imekuwa asubuhi, imekuwa jioni, siku ya 8. Haleluya, haleluya. Kwa wale ambao tulikuwa pamoja kwa wiki nzima, kwa kweli kuna hatua kubwa sana tumeipata wiki hii, na nimeona mapinduzi makubwa sana kwenye uchumi wa watu. Bwana Yesu asifiwe. Tumeona mapinduzi makubwa sana yakizaliwa. Nashukuru leo pia tulikuwa kwenye ibada asubuhi ya leo. Nimeona pia neema Mungu kubwa kwa wale ambao walikuwepo asubuhi ya leo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa kweli tunampa Mungu utukufu kwa neema ambayo tumeipata. Kwa kweli ni kwa neema tu. Huduma kama mlivyoona ilikuwa na changamoto kubwa, kiweko mvua, mazingira yetu ya kanisa. Kwa kweli ni changamoto, lakini tunamshukuru Mungu kwamba yeye ni Ebeneza. Hata sasa ametusaidia. Haleluya. Nashukuru pia uongozi wa kanisa hili kwamba walikubali wazo la Mungu kuwa na semina wiki hii, lakini pia walipata amani kwamba tushirikiane kwenye hii wiki.
Nije na timu ambayo tunafanya kazi pamoja, na tunamshukuru Mungu kwamba kwa neema yake Bwana Mungu ametusaidia. Haleluya. Kwa kweli timu tuko wengi. Tuko wengi, kwa hiyo nitawatambulisha tu kwa uchache ili tuagane agane. Haleluya. Maana leo tunaagana agana. Maana kuna watu wengine wamekumbuka shuka afu ndo kumesha kucha. Unavuta shuka unakuta nje kweupe kuna kuzomea, sasa si muda wa kulala. Kwa kuna wengine ndio wamekuja leo, lakini ndio tumemaliza hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Lakini semina nzima inapatikana Facebook kwenye akaunti yangu ya Harrison Mzava na akaunti mbili, na bahati mbaya zimeshajaa. Kwa kama ni mteja mpya, kwa kweli huwezi ukapata nafasi. Na nimeona kuna macho naiona yako hapa wameshanitafuta kule. Lakini wako pozi. Usiogope mtumishi wa Bwana, nitatoa wengine nikuweke wewe. Nimeona wengine hapo kwenye semina hapa wameconfirm kwenye account yangu ya Facebook, lakini imeshajaa. Kwa hiyo tajaribu kutoa ambao si wa faida, na kuna wengine akishaingia Facebook wanaweza kakata miaka 2 hata kuingia hajaingia. Kwa hiyo tajaribu kuchekesha wale ambao wanajaribu kufuatilia mafundisho yetu yapate, na ukiweza sawa, naweza tu katafuta nikiona kuna watu muhimu naweza nikachekesha nikatoa wale ambao hawafuatilii ili tupate ile mafundisho. Bwana Yesu asifiwe. Lakini pia yanapatikana YouTube. Somo mpaka la siku ya 5, leo nilikuwa na upload la siku ya 6. Lakini hayo yanapatikana YouTube. Ukiingia tu kule ukiandika Harrison Mzava utaona kule hivyo vitu. Na ukishaona kuna maandishi mekundu pale yameandikwa subscribe, unaweza ukayagusa yale maandishi mekundu, unakuwa ni sehemu ya walioingia kwenye akaunti yangu. Kwa unapotuma mafundisho yote ukiingia utakuwa unayapata. Na unapofanya hivyo ni vizuri zaidi, akaunti yangu inaendelea kukua. Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo kwenye timu hapa tuna uongozi. Naomba wale haya karibu. Na mweko nyuma kamera, mwingine hapo kwenye kona kule. Simameni tu mpungie mikono. Viongozi. Jamani. Wewe unashangaa. Upako umezidi mpaka anashinda kusimama. Bwana Yesu asifiwe. Hao ni viongozi ambao wanatusaidia kusimamia majukumu yote ndani ya timu. Yule ni mwenyekiti wa timu, kwa hiyo ni msimamiaji majukumu yote. Huyo pia ni kiongozi katika timu, lakini pia na jukumu la kuhakikisha kama mambo ya mitandao ya kijamii yanakaa vizuri. Kwenye hiyo sekta ni kiongozi. Umeona walikuwepo wengi hapa, kuna kijana mwingine hajakuja, lakini yeye ndio kiongozi wa kusimamia huko kuhakikisha kama vitu vinakaa vizuri. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Lakini tuna eneo la maombi. Eneo la maombi, naomba wanaohusika na maombi simameni juu mpungie mikono. Amina. Hao ndio ambao wanasimama kusukuma ili maombi yaweze kwenda vizuri. Na waliokaa hapo mbele ni kiongozi kwenye sekta ya maombi. Bwana Yesu asifiwe. Sasa tuna timu ya kusifu na kuabudu, lakini tutaigawa makundi matatu. Kuna kundi kati yao wanaotoka Mtibwa wenyewe, simameni mpunge mikono.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hao ni wale ambao wanatoka kule Mtibwa kule Madizini. Lakini wale wa Turiani peke yenu pungeni mikono.
Amina.
Amen. Na yule kutoka Kidudwe simama, punga mikono peke yako. Haleluya.
Amen.
Hiyo ni ndugu ametoka Kidudwe, ameona aje upande huu na shiriki baraka. Na kuna wawili kutoka Dar es Salaam, simameni mpunge mikono. Mwingine yupo kule nyuma kabisa. Ile mama kusebenesha, halo mbinguni, halo mbinguni, nataka hela. Maana jana kidogo amewakumbusha, maana CV yake huko ile dada wa halo mbinguni.
Ukienda chazi, halo mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tunashukuru Mungu ametupa, tunafanya kazi pamoja, na hawa ni sehemu tu, ila kuna wengine hawapo. Wengine hawapo, lakini Bwana ametupa neema ya kufanya kazi kwa mfumo huu ili kazi ya Mungu iende vizuri. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Naomba tuombee. Tuna kazi ambayo si nyepesi na si rahisi. Tunahitaji sana Mungu atutetee, Mungu atupiganie. Lakini wale walimu ambao wanahakikisha vitu vinakaa sawa, karibuni walimu wa praise, simameni tu mpunge mikono. Hao ni walimu ambao wanatusaidia ili mambo yaende vizuri. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tumekuwa na ujumbe unaosema mbinu za kutoka kwenye agano la umaskini. Ni ujumbe ambao kwa kweli mimi binafsi kwangu umekuwa baraka sana. Nimekuja kupata vitu vipya kabisa ambavyo vimenifanya nijipange upya kwa ajili ya kuombea uchumi wangu. Mambo ambayo tumefundisha hapa, Mungu alinipa, ndio nimeanza kuyafundisha. Sijakuwa na semina nyingine kama hii. Ni semina ambayo kwangu ni mpya kabisa na imenipa vitu vipya, na ninaona sasa hivi mlango mpya wa kuombea uchumi wangu baada ya hii semina. Tumekuwa kwenye kitabu kile cha Waamuzi 6, tumekuwa tukitembea nayo karibu yote, lakini tumekaa sana kwenye 11 hadi 16. Sasa malaika Bwana akaenda akaketi chini ya mwaloni uliokuwa Ofra, uliokuwa mali yake Yoashi Mwabiezeri, na mwanaye Gideoni alikuwa akipepeta ngano ndani ya shinikizo ili kuificha machoni pa Midiani. Malaika Bwana akamtokea akamwambia, Bwana yu pamoja nawe, e shujaa. Gideoni akamwambia, e Bwana wangu, ikiwa Bwana yu pamoja nasi, mbona mambo haya yote yametupata? Yako wapi matendo yake ya ajabu waliotuhadithia baba zetu, wakisema, je, siye Bwana aliyetuleta huku kutoka Misri? Ila sasa ametutupa, naye ametutia katika mikono ya Midiani. Bwana akamtazama akasema, enenda kwa uwezo wako huu ukawaokoe Israeli na mkono wa Midiani. Je, si mimi ninayekutuma? Akamwambia, e Bwana, nitaokoa Israeli kwa jinsi gani? Tazama, jamaa zangu ndio walio maskini sana katika Manase, na mimi ndimi niliye mdogo katika nyumba ya baba yangu. Bwana akamwambia, hakika nitakuwa pamoja nawe, nawe utawapiga Wamidiani kama mtu mmoja. Bwana Yesu asifiwe. Hapa ndipo ambapo tumesimama toka siku ya kwanza, na tumechambua sana na tumeona kwa wazi vita umaskini inavyopiga kusudi la Mungu ndani ya mtu, na tukaona kwamba unaweza ukafanikiwa kiuchumi, lakini kusudi la Mungu likazuiwa kwa sababu bado umaskini upo kama roho ukipiga kusudi la Mungu ndani yako. Na tumechakata sana kwa siku 7, tumeona mambo mengi sana ambayo siwezi nikagusa kwa sababu tuna muda mchache leo. Lakini jana tuliangalia maombi ya urejesho, maombi ya urejesho, na kwa kweli iko neema ambayo watu wataiona. Bwana Yesu asifiwe. Kuna vitu Mungu atavifanya katikati ya watu ambao wataamua kuchukua hatua kufanyia kazi hili somo. Bwana Yesu asifiwe. Mimi binafsi nimekaa na Mungu sana kwa utulivu kwenye somo hili, na ninaona mbele yangu mwanga mpya kabisa. Na nikushauri mtu wa Mungu, usiwe mshabiki wa neno, bali uwe mtendea kazi neno.
Kwa wale wenyeji wa hapa, tumekuwa na ujumbe wa moto kabisa asubuhi ya leo kwenye ibada. Ninakushauri, yaani ikiwezekana semina ikiisha tu leo, anza kufanyia kazi, na kesho mfate fata kamati ya ujenzi, ambie sasa sitaki kipoe bado cha motomoto, mimi mpango wangu hapa ni huu. Yaani usisubiri ufatwe. Kama umeelewa vizuri kusudi la Mungu ambalo la kwanza limefunuliwa kwako, usisubiri utafutwe, bali tafuta wahusika wa masuala ya ujenzi na anza mchakato. Mwinjilisti yupo, mfate mwinjilisti. Kwa kweli, kutokana na somo la Jumapili asubuhi, mimi nafanya hiki au naahidi kufanya hiki. Hii itampa Mungu nafasi kudhihirisha yale maombi tuliyoomba leo asubuhi kwenye ibada. Imani ni kuwa na uhakika. Mwambie Mungu, naingia kwa imani, nataka nione matokeo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa tumeshughulikia sana maombi ya urejesho na nimeona urejesho mkubwa katikati ya watu. Kuna vitu Mungu atavifanya mpaka utashangaa. Takwambia hivi navyo vilikuwa vimeliwa na hivi na hivi na hivi na hivi. Bwana Yesu asifiwe. Leo tunaangalia ushindi kwenye vita ya madhabahu. Ushindi kwenye vita ya madhabahu. Kwenye kitabu kile cha Waamuzi 6:25 hadi 32. Biblia inasema, ikawa usiku huo huo Bwana akamwambia, twae ng'ombe wa baba yako, yaani ng'ombe wa pili wa miaka 7, ukaiangushe madhabahu ya Baali aliyo nayo baba yako, ukaikate Ashera ile iliyo karibu nayo, ukamjenge Bwana Mungu wako madhabahu juu ya ngome hii kwa taratibu zake, ukamtwae yule ng'ombe wa pili na kumtoa awe sadaka kuteketezwa kwa kuni za ile Ashera uliyoikata. Ndipo Gideoni akatwaa watu 10 miongoni mwa watumishi wake, akafanya kama Bwana alivyomwambia. Lakini ikawa kwa sababu aliwaogopa watu wa nyumba ya baba yake na watu wa mji, hakuweza kuyatenda hayo wakati wa mchana, basi aliyatenda usiku. Hata watu wa mji walipoondoka asubuhi na mapema, tazama, madhabahu ya Baali imebomolewa na ile Ashera iliyokuwa karibu nayo imekatwa, na yule ng'ombe wa pili ametolewa sadaka juu ya ile madhabahu iliyojengwa. Wakaambiana, ni nani aliyetenda jambo hili? Hata walipotafuta habari na kuuliza, wakasema, Gideoni mwana Yoashi ndiye aliyetenda jambo hili. Ndipo watu wa mji wakamwambia Yoashi, mlete mwanao afe, kwa sababu ameibomoa madhabahu ya Baali na kwa sababu ameikata ile Ashera iliyokuwa karibu nayo. Yoashi akawaambia watu wote walikuwa wakishindana naye, je, mtamtetea Baali au mtamwokoa ninyi? Yeye atakayemtetea auawe hivi asubuhi. Kama yeye ni Mungu, na ajitetee nafsi yake, kwa sababu mtu mmoja ameibomoa madhabahu yake. Wakamwita basi, wakamwita Yerubaali siku hiyo akisema, Baali na atete naye kwa ajili ya nafsi yake, kwa sababu ameibomoa madhabahu yake. Bwana Yesu asifiwe. Andika kabisa pointi hizi. Sadaka ya Gideon kwa Mungu iliangusha madhabahu ya Baali. Sadaka ya Gideon kwa Mungu iliangusha madhabahu ya Baali. Sadaka ya Gideon kwa Mungu iliangusha madhabahu ya Baali.
Sadaka ya Gideoni kwa Mungu iliangusha madhabahu ya Baali. Pointi ya pili, sadaka ya Gideoni kwa Mungu iligeuza nia ya baba yake kumwabudu Baali. Sadaka ya Gideoni kwa Mungu iligeuza nia ya baba yake kumwabudu Baali. Tarudia pale juu. Sadaka ya Gideoni kwa Mungu iliangusha madhabahu ya Baali. Pointi ya pili, sadaka ya Gideoni kwa Mungu iligeuza nia ya baba yake kumwabudu Baali. Bwana Yesu asifiwe. Sasa nataka tujifunze kitu kidogo, afu tutakwenda kumaliza ibada yetu leo. Tumejifunza siku ya juzi kwamba moja ya mambo ambayo tunafeli sana ni kukopi maombi tunapoenda kufanya vita. Na tulitafakari sana kwamba kuna vita imetupiga, kuna vita imetuathiri, lakini kwa sababu hatukwenda kwa neno la Bwana. Sasa hii madhabahu ni madhabahu ambayo ilikuwa inaachia umaskini. Sasa madhabahu za miungu zinajengwa kuachilia vitu mbalimbali. Kuna madhabahu inaachia uchawi, kuna madhabahu inaachia uganga, kuna madhabahu inaachia magonjwa ya kurithi ya ukoo. Kwa kila madhabahu inapojengwa kwa miungu huwa ina kitu inakiachia kwa hao wenye kuabudu hiyo madhabahu. Kwa hiyo madhabahu ya mzee Yoash ilikuwa inaachilia umaskini kwenye jamaa nzima ya kwao. Na hii madhabahu haikuachia tu maskini kwenye jamaa, bali iliachilia umaskini kwenye mji mzima. Watu walikuwa maskini. Sasa wakati Gideon anataka aende vitani, alihitajika fedha ya kuendea vitani kufanya vita na maadui wa taifa. Kwa Mungu aliingia kazini, akampa maelekezo Gideon ya namna ya kuangusha ile madhabahu ili afanikiwe kiuchumi. Akaambiwa, chukua sadaka. Unapochukua sadaka ukaangusha madhabahu ya baba yako, kisha sadaka ya pili ukatoe, ukajenga madhabahu ya kwangu ili utoe sadaka yake kwa taratibu zake. Kile kitendo cha Gideon kutoa sadaka ni madhabahu ya Mungu aliye hai, ile vita Gideon hakuwepo, ikawa ni vita madhabahu ya Baali na madhabahu ya Mungu aliye hai. Si kama nanielewa? Na tumejiandaa hapa kukemea, kuvunja, kubomoa, kuharibu, kuangamiza. Leo tutaingia tu kimya kimya tu na sadaka. Tutaruhusu madhabahu kwa madhabahu zipambane. Mzee Yoashi akasema hivi, kama Baali ni Mungu, msimpiganie, msimtetee. Kama ni Mungu, acha apiganie madhabahu yake mwenyewe. Sasa Gideon hakujitetea, hakujipigania, ila madhabahu kwa Mungu wake iliingia vitani kupambana madhabahu ya Baali. Na ushindi wa kwanza ni kumbadilisha mzee Yoashi. Alikuwa anaabudu ile madhabahu akaikana asubuhi na mapema. Kwa hiyo tunaangalia ushindi kwenye vita madhabahu. Ushindi uliotokea hapa ilikuwa ni vita ya madhabahu na madhabahu, ni vita ya sadaka na sadaka. Kule walitoa sadaka, umaskini ukaja, na Gideon amejenga madhabahu, utajiri uje. Madhabahu ya Gideon ndani yake imebeba utajiri. Madhabahu ya Baali imebeba umaskini. Kwa ni madhabahu ya umaskini na ya utajiri zimeingia vitani.
Bwana Yesu asifiwe. Tusome Hesabu 23:1-8, taelewa kitu hapo zaidi. Hesabu 23 1-8. Balaamu akamwambia Balaki, nijengee hapa madhabahu saba, ukaniandalie hapa ng'ombe waume saba na kondoo waume saba. Balaki akafanya kama Balaamu alivyonena. Balaki na Balaamu wakatoa sadaka ng'ombe mume mmoja na kondoo mume mmoja juu ya kila madhabahu. Balaamu akamwambia Balaki, simama karibu na sadaka yako, nami nitakwenda, labda Bwana atakuja kuonana nami, na lolote atakalonionyesha nitakuambia. Akaenda hata mahali peupe juu ya kilima. Mungu akakutana na Balaamu, naye Balaamu akamwambia, nimetengeneza madhabahu saba, nami nimetoa sadaka ng'ombe mume mmoja na kondoo mmoja mmoja juu ya kila madhabahu. Bwana akatia neno katika kinywa chake Balaamu akasema, umrudie Balaki ukaseme maneno haya. Akarudi kwake, na tazama, amesimama karibu na sadaka yake ya kuteketezwa, yeye na wakuu wote wa Moabu pamoja naye. Akatunga mithali yake akasema, Balaki amenileta kutoka Aramu, mfalme wa Moabu kutoka milima mashariki. Njoo unilaanie Yakobo, njoo unishutumie Israeli. Nimlaanije yeye ambaye Mungu hakumlaani? Nimshutumuje yeye ambaye Bwana hakumshutumu? Bwana Yesu asifiwe. Bwana, tuishie hapo. Nataka tukione hapa ni vita ya madhabahu kwa madhabahu. Israeli wamejenga madhabahu kwa Mungu wao aliye hai, na siku wanatoka Misri walitoa sadaka ya kondoo mzaliwa wa kwanza. Kwa hiyo walisimamisha madhabahu wakatoka Misri. Sasa wana madhabahu kwa Mungu wao aliye hai. Balaki ameona kwamba kuna vita inakuja mbele yake, na alijua mchezo wa kiroho wa kushinda vita. Akaita mchawi, akaita mganga aje alaani Israeli au amloge Israeli. Lakini anapokuja yule mganga, anapokwenda kuitwa, madhabahu ya Mungu wa Israeli ikaingia yenyewe vitani kupambana na madhabahu ya Balaamu. Kwa hiyo ilikuwa ni vita ya madhabahu na madhabahu. Wana wa Israeli hawajui kinachoendelea mlimani, wapo kwenye safari. Walichofanya, wamejenga madhabahu kwa Mungu wao, wametoa na sadaka. Sasa imekuja madhabahu iliyobeba laana. Maana jamaa anasema ninajua na mlaani analaanika. Kwa walijua madhabahu ile ya Balaamu imebeba laana, na laana ina umaskini. Bwana Yesu asifiwe. Kwa madhabahu ile imebeba umaskini, ameitwa aje alaani, lakini madhabahu ya Mungu wa Israeli ikasimama kupambana yenyewe, hata hakuwepo mkuhani wala hakuwepo mwombaji. Kwa kuna, nimekufundisha sana wiki hii, kuna kanuni za kimungu ukizipita vizuri, hata kama wachawi waje wa kila namna, walaani, wasitafanye kila kitu, hawagusi hata kivuli chako. Najua hata kivuli kina upako. Kivuli tu cha Petro cha kina Paulo kiliponya wagonjwa, mapepo alitoka kwa kivuli tu, hata kwa leso tu za kwao.
Yaani kuna watu wakipita kwa mchawi anakuwa na hofu. Lakini kuna saa mpendwa, utakuwa na ujasiri. Ukipita kwa mchawi unadondosha leso yako uliofutia jasho, uliopengea kamasi. Fika kwa mganga mashuhuri unaitupa pale. Ile leso ikigusa ile ardhi, matungulu kwa nini yatakuwa yanagongana vichwa yenyewe. Maana hata leso yako ukitembea kwenye kanuni ya matengenezo kwa Mungu wako, yaani nakwambia hata leso yako tu inatosha kuangusha madhabahu ya mganga unayemwogopa. Kivuli chako mpendwa, yaani unapita mahali kile kivuli tu kinapogusa vitu vya watu vinaharibika. Sasa hawa walijenga madhabahu katika sadaka kwa Mungu aliye hai. Madhabahu kwa madhabahu zikaingia vitani na madhabahu ya Mungu aliye hai ikashinda. Jamaa ametoa kondoo 7 na ng'ombe 7. Akajua hizi madhabahu 14 lazima Yakobo atalaaniwa maskini. Lakini Mungu alisimama akatumia sadaka ya Yakobo kupiga sadaka ya Balaamu. Biblia inasema wazi, wakati Balaamu alipoona kwamba Bwana amekusudia kumbariki Yakobo, kumbariki Israeli, anasema alipoenda hakutafuta uchawi, bali alielekea upande mwingine. Kwa jamaa alikuwa na uchawi pale, lakini alibanwa na Mungu asiruhusu laana. Alipoona Bwana usije kumbariki, akambariki kweli kweli. Mimi nakwambia hata wachawi watakubariki baada ya kukulaani. Yaani kuna vitu ukivishika vizuri mpendwa, aisee, kuishi huko duniani kunalipa. Kunalipa. Nimemwona Mungu kote kwenye hili somo. Nikagundua kuna mahali nilikuwa ninafeli. Lazima baada ya semina ninakwenda kuanza msimu mpya wa maombi kutokana na semina hii. Na mara nyingi nasema ninapofundisha semina, mimi nami nafundishwa. Kwa wewe usipopokea na kufanyia kazi, mimi nitafanyia kazi na nitakula matunda ya semina hii. Na nimeshaanza kuyala tayari, semina haijaisha. Nimeshaanza kula matunda hii semina. Haleluya. Haleluya. Na kuna watu hapa semina haijaisha, wameshaanza kula matunda ya semina hata siku 7 hazijaisha. Sasa kama Mungu kuna watu wameshaanza kufanya hapa, sasa kwa nini kwako asifanye? Kanuni. Ambie mpendwa, kanuni. Mwambie kanuni. Andika pointi za mwisho. Madhabahu ya Mungu ilipambana madhabahu za Balaki. Madhabahu ya Mungu ilipambana na madhabahu za Balaki. Madhabahu ya Mungu ilipambana na madhabahu za Balaki. Madhabahu ya Mungu iligeuza laana ya madhabahu ya Balaki kuwa baraka. Madhabahu ya Mungu iligeuza laana ya madhabahu ya Balaki kuwa baraka. Tanzia pale juu. Madhabahu ya Mungu ilipambana na madhabahu za Balaki. Anaweza kuandika madhabahu 14 za Balaki au madhabahu za Balaki. Madhabahu ya Mungu iligeuza laana ya madhabahu ya Balaki kuwa baraka. Bwana Yesu asifiwe. Hii kanuni Mungu alianza kunifundisha kitambo kidogo. Mungu akanifundisha kuna vita Harrison hutakiwi upambane. Nitengeneze mazingira ya kwenda vitani Kwa ajili yako. Nikuulize swali. Mkindo kuna wachawi mpaka wa akiba. Toka nije hapa, umesikia nikikemea wachawi? Ulisikia? Niambie lini ulisikia nikikemea mchawi? Ulisikia? Huko ni level chini sana ya kivita. Yaani kuna saa unatakiwa tu mwabudu Mungu wako. Wachawi wenyewe wanaanguka mmoja baada ya. Lakini kuna watu wasee wakianza kukemea wachawi, yaani mpaka mate anatoka, anamwaga mate kabisa, ana vita na wachawi. Huo ni utoto kiroho. Kuna saa unatakiwa ujenge madhabahu ya Mungu ikae vizuri, alafu unamwadhimisha tu Bwana, yaani unamtukuza tu Mungu wako. Vita nyingine ni ndogo sana, ila tunaikuza kwenye akili zetu. Yaani uchawi ni kitu kidogo kama kasisimizi. Tulikuwa tunadili wiki hii na madhabahu inayozaa umaskini. Kwa hatujapambana na umaskini, bali kile kinazaa umaskini. Na tumekuwa tukimjengea Mungu madhabahu tu, tunamwabudu Mungu, anatupa maelekezo, tunaomba. Kwa hiyo kuna kiwango ukimjua Mungu wako unayemwabudu vizuri, yaani kuna saa una relax kwa Kiswahili, yaani kustarehe, yaani kula pozi. Lakini kuna watu wanapambana na wachawi Januari mpaka Disemba, yaani ana hofu ya mchawi. Hawa jamaa wana wa Israeli walikuwa tu yaani wametulia tu, hawana shida, wamepumzika, hawana tatizo. Huko mlimani inapigana vita. Jamaa kaja kuloga, baada ya kuloga anambariki aliyetumwa mloge. Hebu fikiri, mchawi yuko nje kwako, ametoka kwako kuja kukuloga, lakini kwa kanuni ya semina hii umejua vyanzo vya vita vya umaskini. Ardhi yako umefanyia maombi kiwango ambacho hairuhusu umaskini na laana. Anakuja mchawi, akishagusa mpaka wa ardhi yako, uchawi wote unaisha. Ardhi inamwambia hivi, hapa ni marufuku kulaani, hapa kanuni ni kubariki. Mchawi yule yule alipogusa ardhi anakubariki, hakulaani. Kinachoamua ulaaniwe ubarikiwe ni ardhi. Kinachoamua ubarikiwe ulaaniwe ni mikono yako. Kinachoamua ni nini? Fikra. Hivyo vitu vikishakaa vizuri, ndugu, utajiri ni wa kwako. Hiyo ni kanuni. Ukijua kuishughulikia ardhi ipasavyo, hakuna atakayeweza kukulaani. Biblia inasema wazi, laana isiyo sababu haimpigi mtu. Ni kama mbayuwayu inavyotangatanga huko na kule. Nasema ndivyo ilivyo laana isiyo sababu haimpigi mtu. Kwa hiyo ukiona mtu amekulaani, umelaanika, una sababu ya kulaaniwa. Kwa hiyo shughulikia sababu za kulaaniwa, ili hata wakija kusema Bwana wanasema na miungu yao wamejenga madhabahu hata 10, lakini ile laana ikija kwako haina mlango wa kupitia.
Amina.
Maana akasema hivi, ni mlaanije ambaye Bwana hakumlaani? Ni laanije ambaye Bwana amembariki? Kwa hiyo nikupe labda kitu chepesi unielewe kirahisi napomaliza. Mahali kuna giza, ili liondoke, tulete nini? Mwanga, nuru, taa. Lakini taa Taa ikizimwa saa hiyo hiyo, giza linafanya nini? Linarudi. Kwa hiyo Mungu akikubariki, utukufu wa Bwana unakufunika kama taa. Hakuna giza la umaskini litapenya mahali popote, na utaogopa. Utajua kabisa mimi nimebarikiwa, hakuna mlango wa kunilaani. Hata kama wakute watu wanakulaani kwa miungu yao yote, unawacheka wala hukemei. Unajua hakuna mlango hiyo laana itapita. Kwa nini? Unajua itifaki ya kuzuia umaskini usije kwa kupitia madhabahu za giza. Bwana Yesu asifiwe. Sasa leo tutakwenda kufanya maombi ya kupitia sadaka. Ligawa bahasha. Naona kuna wageni wako hapa wamekula pozi kweli kweli. Kama unataka bahasha, bahasha zipo. Nataka tuingie kwenye maombi sahihi. Tutakuwa na staili nzuri tu, tutafanya tu ibada na sadaka kwa madhabahu ya Mungu aliye hai, afu kinaeleweka. Kama huendi nasi, usitutoe kutoka hapa, peke yako tu hatuwezi, enda nasi. Simameni juu, kamata sadaka yako. Kama una bahasha utapokea bahasha. Tunatamani kuingia kwenye maombi siku ya leo. Ni maombi ya kwenda kuangusha madhabahu ya laana, madhabahu ya umaskini kwenye ukoo wako, kwenye jamaa yako, kwenye ardhi yako, kwenye familia yako. Ni maombi muhimu sana kwako, ni maombi muhimu sana kwako.
Tunaomba uwepo wako uende nasi, ewe Bwana wa majeshi, tusikie. Kama huendi nasi, hatutaki kutoka hapa, hatuwezi peke yetu, enda nasi. Tunaomba uwepo wako uende nasi. Tunaomba uwepo wako uende nasi.
Viti visogee nyuma kidogo tu, ili tuwe hapa mbele.
Bwana wa majeshi, Bwana wa majeshi, utusikie.
Viti virudi nyuma kidogo.